Mungu amesema haya matunda msile. Asema a, shetani ana akili sana. Akasema hapana. Mkila matunda sio mtakufa, mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Maandiko yanasema yule mwanamke lile tunda kaitazama akaona lafaa, tena tamanika kwa maarifa. Akachukua akala. Alipokula akajiona amepungua. Sasa sijui kwa nini Adam alikubali kula lile tunda. Akampelekea Adam naye. Adam naye, lakini nadhani ilikuwa ni upendo uliopitiliza. Kwa sababu mimi huyu ndio mamsapo anakwenda kufa, mimi nitaishi na nani? Tufe wote basi. Nilikuwa mimi ningekataa kwamba wewe hii nini? Ha, ndio lile tunda. Umekula? Lwako. Mimi sihusiki. Ningamwambia lwako, mimi si moto, usinifuate, usiniguse, mimi nakwenda kule. Subiri Mungu mwenyewe atakushughulikia. Mimi sitaki ya mama. Lakini mzee wangu huyu sijui kawaje, akachukua naye akala. Wote wakajiona wamepungua. Mbingu zikanyamaza kimya. Vinanda vikafungwa. Mazumari kulia akaacha. Sauti ikasikika Ekabodi. Maana utukufu wa Mungu umeondoka. Maana Mungu huona mbali, huona umilele. Kitabu cha Samueli kinasema Ekabod, Samueli wa kwanza. Maana utukufu umehama. Masaa yale yale Mungu alikuja tena yale yale kuja kumjulia hali Adam. Lakini mahala pa makubaliano Mungu hakumkuta Adam. Akauliza Adam, Adam uko wapi? Sio kwa maana hawaonani kwa maana ya mwili, lakini huko wapi katika ile fungu la agano? Uko wapi? Sema hapana, msamiati mgeni kabisa. Nilisikia sauti yako nikajificha, maana mimi ni uchi, nina aibu. Mungu akauliza swali, nani amesema kwamba katika hali ya aibu umekula tunda? Akasema hapana, ni mwanamke huyu ndio amenipa. Sasa wewe uliopewa ulikula? Ndio. Hawa nini mmetenda? Sema Mungu, sio mimi, ni nyoka. Binadamu hajaumbwa na toba. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema Yesu Kristo atawapeni toba. Yaani hali ya kusikia huu mkosefu. Kukiri makosa sio unyonge, ni ishara ya hekima na ukomavu na unyenyekevu. Mungu akaanza kwa nyoka, maana dhambi ilianza ndani yake, kwamba wewe kuanzia leo umelaaniwa kuliko hayawani wote, na kwa tumbo utatembea. Miguu ikasinyaa kama ukoma, ikaishia ndani, ikabaki tumbo. Umejenga urafiki na huyu mwanamke, mimi najenga uadui. Kutakuwa hakuna ushirika kati ya wewe na uzao wa mwanamke. Huyu mwanamke ambaye umemjengea mazingira ya kuwa mnyonge, huyu uzao wake utaponda kichwa. Wewe utaishia tu kuponda kisigino, lakini yeye ni kichwa. Akiwa na maana atazaliwa Ibrahim, atazaliwa Isaac, Yakobo, Daudi, Yuda, Selemani, uzao mwanamke. Na mwisho mwezi wa 6 saa kama hii, Gabriel anatumwa Nazareti kwa mwanamke baada ya miaka zaidi ya 3000, kwamba neema iko juu yako, nguvu za aliye juu zitakufunika, utazaa mtoto mwanamume.
Ili kurudisha yale maneno ya Mungu Baba kwamba lazima shetani upondwe kichwa. Yo yo yo. Yo yo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Mchana huu wa saa 7 tunakwenda kuponda kichwa cha shetani. Historia inakwenda kujirudia kwa jina la Yesu aliye hai. Wow. Maandiko yanasema, akaambiwa wewe mwanamke, kwa uchungu utazaa na hisia zako zote zitakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Lakini Adam, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo ukala matunda uliyokataza kula, hakika yake hautapona, kufa utakufa. Na kuanzia leo kwa jasho utakula, na ardhi kwa ajili yako imelaaniwa. Kwa jasho, jasho la nani? La kwangu. Kwa jasho lako. Kuna watu wengine wanataka kula bila kutoka jasho. Mimi simenipa hela hapa, sijatoka jasho. Ndio nafuta jasho. Wewe unafikiri kusimama kuhubiri masaa mawili matatu mchezo? Nguvu unayotumia hapa. Kwanza umesimama, afu unahubiri bila hujaandika mahala. Hiyo akili inapokea kwa Roho Mtakatifu, inaangalia nani kibaka hapa, inafanya kazi ya akili mambo 11 wakati mmoja. Huyu nani? Huyu mpaka amelala. Huku ndani mashine inafanya kazi ya ajabu sana. Huyu mbona amesinzia? Huyu bwana naimba haimbi. Huku napokea kwa Roho wakati mmoja. Nimsikize Roho Mtakatifu, niangalie usalama wangu na wa kwako. Ndio. Wanasema miongoni mwa sifa za Itra, alikuwa na akili sana. Alikuwa na uwezo Itra kupiga simu, kutoa maagizo na huku anaandika kwa wakati mmoja. Na ili upate sifa kuwa askari wa Itra, ni lazima uwe una uwezo wa kusimama masaa 24 bila kusema ah. Kwa hiyo kwa jasho utakula. Ni lazima ukitoka, mimi ninachoomba nasema Mungu Baba, watu wako wakitoka jasho wasitoke mikono mitupu. Maana hadi nasema wametoka jasho wale. Sio kijana ametoka toka Temeke anatembeza nguo mpaka kule hajauza hata 100. Amekaa mara kijana amekata tamaa. Anaamua tu auze zile ndala zake kwa hasara. Naomba Mungu huruma, kumbuka rehema. Sio vema mama ameenda feri kuchukua samaki, amekaanga, ameweka mahala, anauza samaki wawili, katoka jasho. Naomba Mungu si vema, kumbuka rehema. Binadamu hawa wana tabia kukata tamaa, kujikinai. Na binadamu akizira anajizuru kihisia tu. Yaani amefanya kazi yake hivi hivi hivi, anapata viera kidogo na faida. Mungu hapo utapata zaburi na tenzi, utasifiwa. Sema amen. Maana hakuna kitu kinaumiza moyo kama kufeli, kushindwa. Ulipanga mikakati yote afu unashindwa. Mbingu inakuwa shaba na nchi inakuwa chuma. Nachoomba miongoni mwetu tukitoka jasho tupate mavuno. Maana ahadi nasema kwa jasho utakula. Sasa nimetoka jasho bado sili. Nasema uko wapi Mungu wa Abraham? Uko wapi Mungu wa Elia unayejibu kwa moto? Haleluya.
Kutana na mtumishi wa Mungu Anton Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili Uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Anton Lusekelo, mzee wa upako. Funga safari sasa, na ili ufike kanisani kwa mzee wa upako, fuatana nami. Haya ni makutano ya barabara iendayo Kimara na Magomeni. Pia ni makutano ya barabara ya Mwenge kuelekea Buguruni. Fuata barabara inayoenda Buguruni, kushoto utaona mitambo ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaona daraja, vuka daraja hilo kwa kituo cha daladala cha Riverside kwa mzee wa upako. Eneo hilo la Riverside utaona njia panda ya kuelekea kanisani, na pia utaona bango kubwa la picha ya mchungaji Anton Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Katika eneo bango lilipo kuna kituo cha taksi na waendesha bodaboda, na utaona watu kadha kwa makundi wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Anton Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Anton Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.